Leo nataka nikupe siri ya mafanikio ambayo huwezi kuipata sehemu yoyote. Usiscroll hii video, hakikisha una like, una comment, una share hii video kwa watu wengine iende kubadilisha maisha yao. Nataka nikupe siri ambazo kikawaida huwezi kuzijua kama utakuwa sio mfuatiliaji, kama utakuwa sio mtu ambaye una uwezo wa kuona mambo ya gizani, huwezi ukayajua haya mambo. Ni mambo muhimu kwenye maisha ya binadamu. Mtu yoyote ambaye anatamani kufanikiwa, mtu yoyote ambaye anatamani mafanikio, mtu yoyote ambaye anataka kuwa tofauti na watu wengine, ili uwe tofauti na maskini unatakiwa kufanya vitu ambavyo maskini hawafanyi. Na ili uwe tofauti na watu wengine unatakiwa kufanya mambo ambayo watu wengine hawafanyi. Ukifanya mambo wanayofanya wapumbavu utakuwa mpumbavu. Ukifanya mambo wanayofanya maskini utakuwa maskini. Ukifanya mambo wanayofanya wachawi utakuwa mchawi. Ukifanya mambo wanayofanya wambea utakuwa mbea. Lakini ukifanya mambo ambayo hayatakiwi ili wewe ufanikiwe, ina maana hutafanikiwa. Lakini ukifanya mambo yanayotakiwa ufanye ili ufanikiwe, utafanikiwa. Watu wengi kwenye maisha hawafanikiwi, kumbe kwa sababu waliwahi kufanya mambo maovu kwenye maisha yao. Kuna mtu afanikiwi leo hii kwa kukutana au kuonana kimwili na wanawake tofauti tofauti. Wewe unaonana leo na Juma, kesho unaonana na Amina, kesho kutwa unaonekana na fulani, wote unajamiana nao, unafanya nao mapenzi. Kuna wanawake wengine au kuna wanaume wengine wametoka huko kwao na laana zao ndani ya miili yao. Mtu amelaanika kwa sababu ya kukutana na wanawake wengi, amechukua spirit au nafsi au roho za hao watu wengine tofauti tofauti ambao wamelala nao, zinamfanya anakuwa na nuksi na mikosi. Hujai kuona malaya anafanya kazi ya umalaya mjini, ana miaka karibia 10, 18, anafanya hiyo kazi, analipwa mapesa kibao, utakuta milioni, milioni 2, 3 mpaka milioni 10. Just imagine, mimi jana nimetoka kuombwa na malaya mmoja nani huko, sitaji nchi aliyopo, ananiomba dola 700,000, ambayo hiyo dola 700,000 ni kama billions of money. Anaomba kirahisi rahisi tu, lakini ukiangalia maisha yake ni ya kawaida. Utakuta kuna watu wanashoboka wanampa hizo hela kwa sababu ni washamba. Mimi siwezi kumpa mwanamke dola 700,000, labda kama naumwa. Ni washamba. Kwa hiyo unaweza kukuta ana hizo hela anapata, lakini hakuna anachofanya. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo hata wewe utakapoenda kujamiana na huyo malaya au kujamiana na huyo mwanamke, mkawa connected, tayari wewe pia maisha yako yanaanza kusuasua, unaanza kuwa mambo yako hayaendi vizuri. Kuna wangapi ambao wamewahi kuoa, baada ya kuoa tu ndo mambo yakaanza kwenda ovyo? Ni wengi. Kuna mtu kipindi hajaoa alikuwa yuko vizuri, lakini baada ya kuoa au kuolewa amegeuka, amekuwa kituko. Watu wanamuona kama, yani sio anamuonaje, ni kwa sababu ya mtu aliyemuoa au aliyeolewa naye ana nuksi au ana vitu ambavyo vinafanya wakikutana kimwili wanagawana zile energy. Kwenye miili ya binadamu kuna nafsi ambazo hizo nafsi, kuna nafsi nzuri na mbaya. Ukiolewa au ukioa mwanamke mwenye nyota au mwenye nafsi nzuri, mambo yako yanaanza kuenda. Wangapi wamewahi kuoa, ameoa tu anaanza kuona mambo yake hivi yanakimbia. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kuoa au kuolewa au kuwa na mahusiano na watu, unaweza ukawa hauna mahusiano na wanawake tofauti tofauti, lakini kumbe mwanamke uliye naye ndiye huyu ambaye ana ushetani ndani yake, ndio huyu ambaye ana ushirikina ndani yake, ndio huyu ambaye ana laana za ukoo wake ndani yake. Ukienda kujamiana naye automatic mnagawana zile nafsi au hizo roho. Hili ni jambo ambalo watu wengi hawalijui na wanaolijua huwa wanapuuza, lakini jambo ambalo hutakiwi kulipuuza ili ufanikiwe. Hutakiwi kulipuuza. Mjai kuona kuna mtu anaenda hospitali anapima, wanasema huyu hana ugonjwa. Anapima, anaumwa, yuko serious, lakini akienda akipimwa vipimo vyote ugonjwa hauonekani. Mwingine afanye anavyofanya atapata pesa, lakini afanyii kitu cha maana. Ukipata pesa tu mtoto wako anaumwa, ukipata pesa mama yako anaumwa, ukipata pesa ndo ugomvi wewe na mke wako hakutulii ndani, unakuja mnaelewana wewe na mkeo baada ya pesa kuisha. Umepata pesa ndo unasikia mtoto wako amekula wembe. Jua kabisa kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yako. Huenda ni nafsi au ni laana za ukoo.
Hapa nimeenda kwenye zile laana ambazo mtu kazitafuta mwenyewe, lakini kuna laana zingine ambazo mtu amezunguka kwa waganga karibia 500. Yaani kwenye maisha yake amezunguka kwa waganga hivi, katumia dawa za kila aina. Miili ya binadamu pia na yenyewe kuna muda inakubuu, inafikia time haisikii dawa. Yaani wewe umeenda kwa mganga, umemsikia mganga kajitangaza TikTok, ukatrend video moja, umeenda kumwambia matatizo yako yote. Matatizo yako wewe waganga, hakuna mganga ajui matatizo yako. Huwezi kufanikiwa. Yaani kama kila mganga matatizo yako anayajua. Mganga wa Sumbawanga, mganga wa Mbeya, mganga wa Malawi, mganga wa Mozambiki, hawa wote umeenda kuambia matatizo yako na umepeleka pesa. Hizo pesa ambazo unaenda kuzitafuta kwa mganga, mganga akupe utajiri. Wewe ndio hizo hizo pesa unachukua unapeleka kwa mganga ili mganga akupe utajiri. Hujamalizana na huyu mganga, hujamaliza, kesho asubuhi Ijumaa uko kwa mganga Juma Sumbawanga, kakupa dawa, umeanza kutumia. Jumamosi umeenda kwa Wasabato, wameenda kukuombea, sijui wamekupa na majani ya chai yale ukanywe ujisafishe. Jumapili umeenda kwa Mwamposa, umepewa mafuta. Jumatatu umeenda kwa Sheikh Pozeo, umeenda kuomba akuombee, akupigie swala. Unachanganya waganga, unachanganya mashehe, unachanganya wachungaji, unachanganya maprofeti, wewe unachanganya kila kitu. Huwezi kufanikiwa my friend. Yaani mafanikio sio makalio kwamba eti utaenda kwa mganga atakupa. Mafanikio yanategemea na jitihada zako. Haufanyi kazi kwa muda wa wiki moja. Muda unaofanya kazi wewe ni siku moja, lakini hizi siku nne zote unakazana kwenda kwa waganga, mashehe, wachungaji, ndio huko pesa zako zinapotelea huko. Utaendelea kuwa maskini mpaka unakufa mbwa wewe. Yaani kama wewe tabia zako ndo hizi ambazo nazitaja hapa na ninaendelea. Yaani kama hujazisikia mwanzo basi jua huko mbele utazikuta. Tabia ambazo zinafanya mtu asifanikiwe abadani asilani. Yaani mtu mwenye tabia ambazo anaenda kwa mganga, anaenda kwa shehe, anaenda kwa mchungaji, akifanikiwa huyo mtu, naomba mje hapa, niko Nairobi sasa hivi, aje achukue milioni 500. Huyo mtu atakayefanikiwa kwa staili hizo. Unatoka kwa mganga fulani kakupa dawa, hujamaliza dawa zake, umeenda kwa mwingine. Kakupa jini, hilo jini hujalitumia vizuri, umeenda kwa mwingine. Inatokea sasa yale madawa yanageuka sumu, yanaanza sasa kukutafuna, yanaanza kukushughulikia. Yaani yale madawa uliyoenda kuyakusanya kwa waganga ndio yanakushughulikia wewe mwenyewe. Utakaa utalaumu watu, oh, akina chifu wana maisha mazuri lakini mimi sina. Ni kwa sababu ya upumbavu ulionao, ni kwa sababu husikii tukikuelekeza. Tunakwambia sikia, kuna vitu havitaki ujuaji. Mfano kama hivi ninavyovielekeza, utaki usilete ujuaji. Yaani hivi ni vitu ambavyo ni very serious, yaani vitu serious. Ni either unataka nitakwambia, utaki nitakwambia, kwa sababu mimi nina maono tofauti na wewe, nina uwezo wa kujua vitu ambavyo wewe huvijui. Kwa hiyo ni lazima nikuelekeze. Kama utakuwa na tabia za kwenda kwa waganga tofauti tofauti, wachungaji tofauti tofauti, mashehe tofauti tofauti, mafanikio yako, Wanyakyusa tunasema ulile kako. Yaani hutafanikiwa mpaka unakufa. Na kama una tabia za kulala na wanawake tofauti tofauti na huna nguvu yoyote kwenye maisha yako, huna chochote, hujui chochote kuhusiana na ulimwengu na nguvu zake, utaishia kuwa maskini mpaka unakufa.